Take one and action.
Kwanza kabisa nafurahi kwa sababu naamini kwamba mafans wangu ndio wameweza kunichagua. I mean, sio kwamba mimi tu peke yangu ndo naweza, lakini naamini wao kuna kitu wameona na nafurahi na najisikia poa. Pili, najiamini. Upekee wangu mimi nahisi kwamba kwanza navaa napendeza. Pili, naweza nikawa napendeza lakini na utofauti, yani upekee wangu mimi sivai nguo za uchi. Yani navaa napendeza lakini pia sio uchi, smart, classic na ninapendeza. Unajua unaweza ukavaa nguo za heshima lakini usipendeze. Unaweza ukavaa nguo za uchi ukapendeza, lakini jamii yetu na Tanzania hairuhusu hivyo vitu. Kwa hiyo inawezekana pia kura hizo wamenipa kura kwa ajili hiyo pia, kwamba navaa smart, napendeza, lakini kimaadili zaidi ya Kitanzania, unajua. Pia nafikiri muonekano wa kistaa kama hairstyle, mimi naweza kwa mwezi nikakubadilishia hairstyle hata mara 5. Leo nikaeka kijogoo, kesho nikaeka kikuku, kesho kutwa nikawa flat, para, nikaeka upande kama hivi. Unajua wewe ni kioo cha jamii, unatakiwa kuigwa kwa mazuri na mabaya, sawa? Unaweza, kuna wasichana rika langu labda wanataka kuwa kama nataka kuwa kama Jackie Wolper. Sasa vipi? Style za nywele, the way unavovaa nini. Yaani naamini kwamba kuna watu wanaonifuatilia. Kwa hiyo sitaki kuwaangusha na ndio maana nawapa vitu tofauti ili waweze. Na kweli kila kitu nitakachofanya vingi nakutana navyo. Instagram, Facebook, wapi wapi, yani nakutana navyo. Kwa hiyo naamini kwamba naweza na naamini kwamba wananiiga na nafurahi kuigwa. Kwa hiyo nachofanya naona kwamba kiko poa na ndio maana wanaiga.
Take one and action.
Mimi na tattoo 9. Na nyingine ambazo zinaonekana kama hii hapa, hii hapa, nyingine hapa, hapa. Na sehemu nyingine nyingine ambazo siwezi kuonyesha kwa sababu kipindi hichi naamini kwamba watoto wanaangalia. Zipo tattoo nyingi nazipenda, lakini iliyoko sehemu ambayo ipo ndani ndani sana naipenda zaidi. Nina kiunoni kwenye ubavu wangu wa kushoto, ubavu wa kulia wa hapa kiunoni. Yaani ubavu huu na huu na hapa nyuma kiunoni na ubavu huu na huu na hapa mkononi. Zamaradi, come on.
Umesema una 9.
Nyingi tu.
Nyingine ziko sehemu gani?
Sehemu nyingine kuna watoto. Unajua kuna watoto wanafuatilia sana kipindi chetu. Kwa hiyo sio nani zipo sehemu nyingi. Sehemu nyingi ambazo hazionekani.
Take one and action.
Sio kwamba sisi ambao tumechaguliwa tunaweza sana, lakini pia tunajitahidi. Labda kama mimi niseme labda nina kipaji cha kujibunibuni. Naweza nikabuni tu kitu alafu kweli nikakikuta kwenye blog, na hata kama sio kubuni, nafuatilia wenzangu sana wanavaa nini, yani wanatoka vipi, na mimi pia nakuwa mule mule, kwa sababu ni star na watu pia wanataka kuniiga mimi, unajua. Kwa hiyo tujifunze kwa hilo. Tusiwe kama ile unakuta unaweza ukakutana na watu au kwenye ma blog tukawa tunasemwa. Tusiwape nafasi mashabiki zetu au ma haters wetu kutusema. Yaani watuseme kwa vitu vingine, lakini wasituseme kwenye upande wa mavazi. Kwa sababu naamini kwamba mavazi sio kwamba mavazi ya hela nyingi ndio unaweza ukapendeza. Sasa hata ukaenda kwenye mtumba, yani the way tu utakavyojiweka, the way utakavyojidesign wewe mwenyewe ukapendeza. Kupendeza sio hela. Yaani kupendeza ni wewe tu mwenyewe, akili yako. Kama huwezi pia kujidesign, unaweza kuomba ushauri. Unaweza ukawa na designer, either awe anashona au hata mtu yoyote unayemuona kwamba hata kama sio star, hii huyu dada kila nitakapokutana naye namuona anapendeza. Kama mimi nilivyomuona Mgese, of course. Nilikuwa namuona anapendeza nini, anavaa kawaida. Sasa huyu dada mbona anavaa vitu vya kawaida sana lakini anapendeza, hata kama anashona au ananunua nini lakini anapendeza.
Nikamfuata ushauri, akawa ananishonea sometimes hivyo hivyo, yeah. Nilikuwa siwezi kama kwenye interview hivi nakuja sipaki makeup, yani naweza nikaenda kwenye event najipakia tu mwenyewe ma makeup mwenyewe. Nikawa naona wenzangu naangalia kwenye blogs na naona wanafanyiwa makeup kabisa, yani kwanza nikawa naona hivi hawa yani wanaenda tu kwenye show au kwenye nini wanafanyiwa makeup, yani hivyo hawajiamini sijui na nini. Kwa hiyo lakini mimi mwenyewe sasa hivi yani ndo wa kwanza nikiwa na event, nikiwa na interview kama hivi, namfuata Asila ananifanyia makeup, najua. Kwa hiyo yani kuna vitu fulani hata kama ulikuwa haupo hivyo, yani unajaribu kujifunza kutokana na wenzako, unajaribu kujifunza kutokana na ushauri, yani tukubali ushauri, tukubali kushauriwa wenzetu waliotangulia na wenzetu pia ambao wanaweza zaidi yetu.
Take one and action.
Kila mtu ana muonekano wake na kila mtu anakupendeza kwake na kila mtu anajiamini yeye kama yeye. Kwa hiyo mimi kama Wolper naamini niko mimi kama mimi. One piece in town.
Take one and action.
Wiki iliyopita kama unakumbuka, kulikuwa kuna topic kuhusiana na skendo kwa msanii, kwamba skendo inampandisha msanii ama skendo inamshusha msanii. Tuliweza kusikia watu wa kawaida wakiliongelea hilo, ila kutokana na muda wetu kuwa mdogo tumeshindwa kuwaweka wasanii, kwa sababu kuna wasanii ambao sasa nimeamua kuwahoji wao kama wao wanazungumziaje hili swala. Kwa upande wao skendo wanahisi inampandisha msanii ama inamshusha msanii. Wiki ijayo ndani ya Take One utapata kuwaona baadhi ya wasanii ambao wameongelea hili swala, lakini kwa siku hii ya leo sina mengi, nikushukuru sana wewe kwa kuwa na mimi, bila kumsahau Reginald Maro, Shagile, Junior Sayar na wote ambao wameweza kufanikisha Take One kwa siku hii ya leo. Namba yetu ya maoni au ushauri ama kuna lolote ambalo unalo unaweza ukatumia kupitia 0656 956726. Lakini siku ya leo si vibaya nikakutajia akaunti yangu ya Instagram, unaweza ukanifollow kuweza kujua vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye Take One, lakini hata vyangu binafsi @ZamaradiMketema na Facebook vile vile Zamaradi Mketema na sehemu zote ambazo unaweza kunipata. Mpaka wiki ijayo muda na wakati kama huu, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata. Naendelea kuangalia Clouds TV. Ciao.
Take one and action. Take one and action.